Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari tunayopenda kukusogezea karibu yako ni kuhusiana na kuendelea tena kwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika msimu wa mashindano 2024/25. Naam, ni klabu ya Yanga ambayo inakuweza kuanza mchezo wake au kampeni yake katika mashindano haya katika mwezi huu wa pili katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa KMC Complex, uwanja ulioko pale Mwenge jijini Dar es Salaam, wakiwakaribisha wageni wao ambao ni Kagera Sugar Football Club katika mchezo huo. Vijana wa Sead Ramovic wako fiti kweli kweli kwa ajili ya mchezo huo na wanaitaka ligi kweli kweli. Hii ni mara baada ya kushindwa kuendelea katika michuano ya Kafu, mara baada ya kutolewa kuendelea katika hatua ya robo fainali na kuishia hatua ya makundi, na klabu ya Al Hilal Omdurman ikisonga mbele pamoja na MC Alger katika michuano hiyo. Na habari ambayo tunapenda kujuza ni kuhusiana na kikosi cha kwanza cha kocha mkuu Sead Ramovic ambacho kimeanza dhidi ya mchezo huu wa leo dhidi ya Kagera Sugar Football Club. Golini ameanza Abutwalib Mshery, kijana huyu ambayo amepewa nafasi katika milingoti mitatu leo. Namba 2 ni Kibwana Shomari. Namba 3 ni Chadrack Isaka Boka. Namba 4 akicheza Ibrahim Bacca, huku namba 5 akianza team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 6 ni Khalid Aucho the Tank. Namba 7 akianza the Wonder Kid Clement Francis Mzize. Namba 8 akianza Mudathir Yahya Abbas. Namba 9 akianza striker Prince Mpumelelo Dube. Namba 10 akicheza Stephane Aziz Ki, huku namba 11 akianza Pacome Zouzoua. Na hicho ndicho kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo huu wa leo. Kwa kikosi hiki unaiona Yanga ikiweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo? Shuka maneno kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na klabu yako ya Yanga katika mchezo huu wa leo. Unaiona kikosi hiki kinaweza kikaondoka na pointi tatu muhimu katika dimba la KMC, uwanja ulioko pale Mwenge jijini Dar es Salaam? Shuka hapo na kutoa maoni yako, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.